Wana CCM katika jimbo la Peramiho, wilaya ya Songea, mkoani Ruvuma, wametakiwa kuvunja makundi ambayo yalitokana na mchakato wa kura za maoni ili waweze kuwa kitu kimoja katika kusaka kura za chama hicho katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Jenista Mhagama, mgombea ubunge mteule katika jimbo la Peramiho, akizungumza kwenye mkutano wa ndani wa chama hicho katika kata ya Litisha, alikuwa na haya ya kusema.
Litisha hapa mfano mnao zahanati iko hapo pembeni yetu. Zahanati hiyo ilijengwa na chama gani? Chama Mapinduzi. Rais wa chama gani? Chama Mapinduzi. Diwani wa chama gani? Chama Mapinduzi. Mbunge wa chama gani? Chama Mapinduzi. Huo ni ushahidi tosha. Mnakumbuka tulipoenda kuyatoa maji mapolini kule? Uongo kweli? Kweli. Mwahilile pichiona hapa? Sana. Maji tapatilepi? Na ndio maana nasema mwaka huu tuna madeni makubwa ya kupiga kura nyingi za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. Na mtu ambaye hatatoka siku ya kwenda kupiga kura na kukichagua Oktoba kwenda kutiki kwa Chama cha Mapinduzi atakuwa hajatutendea haki. Atakuwa hajatutendea haki. Na hakika ni lazima ajiulize mara tatu kama anatenda haki. Mheshimiwa Rais huyu amefanya mambo makubwa. Leo amesimama mwenyekiti wa halmashauri hapa, anamwambia diwani wetu, mgombea wetu huyu, amemweleza hapa mheshimiwa mgombea wa kata ya Matimila, anamwambia mgombea mwenzetu wa kata hii ya Litisha, karibu tulete nini? Maendeleo. Na ninakubaliana na wote waliotangulia, kama ni kugenda mugeti geti kwa haule muhikili nepe muhikili penapo ndebahapo hino mtama bahapo habalinganili. Tunakwenda kutengeneza mafiga matatu, mafiga ambayo yataiangalia kata ya Litisha kwa jicho la mbali. Mmeelezwa hapa barabara zitakazofunguliwa. Barabara hizi zikifunguliwa hapa Litisha itakuwa habari nyingine. Sio Nakauga kutabadilika, sio Magima kutafanya nini? Badilika. Sio Morogoro kutafanya nini jamani? Kutabadilika. Na haya yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria. Mimi nashukuru mmenipa heshima. Kura mlizonipigia kwenye kura za maoni nyingi. Mheshimiwa diwani mmempa kura nyingi. Lakini heshima kubwa ninayoitaraji, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi peke yangu, ni lazima nipate rais aliyopigiwa kura za heshima. Mkinipigia kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais, hata mimi mwendo wangu nitakaoenda kuomba maendeleo ya kata ya Litisha utakuwa mwendo wa kung'odola. Lakini kama Mheshimiwa Rais hamtampa kura nyingi, mwachanigenda huko ni piata piata. Na nitana kugenda mwendo wa kuita kiki wa kung'odola. Na mwendo wa kung'odola kwa Mheshimiwa Rais ni lazima nyie mumpe kura zote Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hajapata tu hayo madaraka, bajeti ya mwaka huu ameridhia. Tumesema hapa kero yetu kubwa ni barabara. Hapa tayari kabla bunge halijafungwa ameshaidhinisha fedha milioni 143 kwa ajili ya kujenga barabara.
Na hii nataka kusema tu kama mfano wa karibu, lakini mnajua kwenye barabara hii kuna eneo korofi linaweza kuwalaza watu majima pale, haieleweki. Ameamua safari hii kunipa mimi mbunge wenu na diwani wenu milioni 80 pale tujenge daraja ama kavati la kutosha ambalo maji. Dr. Samia oye! Oye! Lakini mnajua tuna barabara inatupeleka na Kauga, Mheshimiwa Mwenyekiti amesema, na eneo hajaiacha, nayo imepewa fedha zaidi ya milioni 30 kukarabati mpaka huko na Kauga na kufungua hizo nyingine ambazo Mheshimiwa diwani wa Matinga amezieleza. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hapa sisi toka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, kabla hajaingia mbolea hapa mfuko mmoja ilikuwa ni zaidi ya 150,000. Uongo kweli?
Kweli.
Mbolea haijapungua bei?
Imepungua.
Leo inafika mpaka shilingi ngapi? Si mpaka 70,000 tunafika?
Ndio.
Na chini ya 70,000 mifuko mingine.
Ndio.
Nani kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu?
Hakuna.
Nani kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi?
Hakuna.
Sasa wewe hebu fanya tu mahesabu, mbolea ulioweka shambani toka mwaka 2021 mpaka leo, halafu zidisha mara mbili, fedha hiyo imetolewa na serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Padogo hapo. Na akaona haitoshi, alipofika mwaka jana, ni sisi tuliokwenda wawakilishi wenu tumepiga magoti pale na pamishoni na Kagala wiki pai parubuku kabisa mwaniwele kuomba jamani, mbolea ruzuku, lakini na mbegu hiyo ya nini? Mheshimiwa Rais hajaweka ruzuku kwenye mbegu. Tumpigie makofi na tupige umeme, barabara. Na haitoshi, kwenye kijiji hiki cha Litisha tumejengewa mpaka ghala la kutosha lenye thamani ya zaidi ya milioni 500 limejengwa hapa. Na tunachokubaliana sasa, mimi na Haule tunataka ni lazima baada ya uchaguzi tujenge hoja, kwa sababu tunalo godown hapa, kituo cha kuuza mahindi kije kifanyikie hapa. Haya ndio mambo ya maendeleo. Haya ndio mambo ya kuchagua viongozi watakaotutizama katika mtizamo wa nini? Wa maendeleo. Na habari nyingine njema, Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake kwenye bajeti ya mwaka 2025 2026 ameamua kwenye jimbo la Peramiho kitawekwa kituo ambacho kitaweka matrekta ya kuwasaidia wananchi kukodi na kulima kwa bei nafuu. Na taarifa nilizonazo, matrekta hayo yameshaanza kuingia hapa ndani ya ofisi yetu ya mkoa. Tunataka kubadilisha kilimo cha wananchi kitoke katika kilimo cha mkono. Tumechoka magera kwa machuo
Sana sana,
na kila siku mageregere. Tunataka kubadilisha mfumo wa kilimo chetu kutoka kwenye kilimo cha mkono kwenda kwenye kilimo cha mashine, kilimo cha matrekta ambacho kitatumia muda mfupi, lakini tutalima mashamba makubwa. Na kwa kuwa tuna ruzuku ya mbolea na tuna ruzuku ya mbegu, tuweze kuzalisha kwa wingi, na zao letu la mahindi sasa tulitizame kama zao la biashara. Litisha oye!
Oye!
Lakini haitoshi, kwenye ilani yetu ya uchaguzi tumekubaliana haya mambo ya kuendelea kuuzauza mahindi tu sasa yaanze kupungua. Ilani yetu ya uchaguzi, serikali yetu inayokuja ya Chama cha Mapinduzi inataka kutambua vijana wenye uwezo. Hata hapa Litisha, ukiacha mbali mikopo ya kina mama walemavu, mikopo ya vijana, tutaanzisha sasa Maono ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na kupitia kwenye ilani hii, serikali yetu imejipanga kwa kushirikiana na sekta binafsi, tunakwenda sasa kuanzisha kiwanda cha sukari Magwamila. Tunajua kitasaidia ajira hata za watoto kutoka hapa Litisha. Sasa mambo mazuri haya utayapata wapi? Ndugu zangu wa Litisha, ninawaomba sana, tukianza kuyaeleza maeneo ya ahadi za ilani ya uchaguzi, tukianza kuwaeleza mipango ya serikali ijayo ya Chama cha Mapinduzi, ni mipango itakayoenda kuwanufaisha wananchi wote wa Tanzania, ukiwemo nyie wananchi wa hapa Litisha. Hakuna sababu. Mwenyekiti wetu wa wilaya ametuambia, wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wetu, hatutakiwi kulala. Na mnajua ni kwa sababu sisi kwa kawaida ya jimbo letu la Peramiho, nyie mnajua kabisa upinzani kazi yao ni kubwa ya kujadili Sabadiba, lakini sisi mali kuketa kabisa. Hasa wakati mwingine tunajisahau. Ninaomba tusijisahau, ni kipindi cha kujipanga. Na mimi nataraji hapa Litisha mtaongoza kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wilaya. Kata ya Litisha itakuwa namba itatoa kura
moja, nyingi.
Tunataraji kura za rais Litisha ziwe 100%, za mbunge 100% na za diwani 100%. Haiwezekani?
Inawezekana.
Litisha haiwezekani?
Inawezekana.
Ni wetu 100%. Ninaomba niwaambie, msiwe na shaka. Kama ni kupanga mipango itakayowavusha imeshapangwa na kuandaliwa na serikali ya Chama na wala sio mtu mwingine.
cha Mapinduzi,
Kwa nani? 100% kwa nani? Kwa diwani. Hayo maendeleo tutaacha kuleta?
Tutaleta.
Kwa sababu hilo ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini? Kulipa. Hapa ni mkutikopesha. Baada ya tarehe 29 kutika, hilo ndo deni, na sisi ni lazima deni hilo haule tufanye nini? Tulipe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na ninawahakikishia tutalipa madeni hayo, kwa sababu mmeshuhudia tumeyalipa miaka mingine ilikuwa tumelipa, hatujalipa?
Tumelipa.
Sasa hii miaka 5 mpaka 2030 hatuwezi kushindwa. Timu yenyewe mmetuona, timu yenyewe kwanza yenyewe yani tumetimia, tuko vizuri, tunatosha. Mmetuona? Kwa hiyo nyie mtukopeshe kura hizo tarehe 29, sisi tulipe maendeleo, tukaunde halmashauri itakayolipa maendeleo, tukaunde serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili tuendeleze maendeleo ya jimbo la Peramiho, kata ya Litisha na nchi nzima ya Tanzania. Mama yetu Dr. Samia ana maono makubwa sana, anaipeleka nchi mchaka mchaka, lakini sio mchaka mchaka wa nini, ni mchaka mchaka wa maendeleo. Tunaomba kura zenu. Chondi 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 chondi